Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Baada ya kuweka mjadala kuhusiana na mabondia ambao wamepewa upato kucheza na Hassan Mwakinyo baada ya Hassan Mwakinyo kuingia kwenye orodha ya mabondia 15 bora wa WBO kwenye uzani wa middleweight kilogram 72 duniani, ambayo ilikuwa imelingana na viwango vipya vya WBO kwenye mwezi wa tatu mwaka huu 2023. Hassan Mwakinyo kwenye ile orodha alishika nafasi ya 15 ikiwa moja kati ya mafanikio mazuri na makubwa yaliyotokana na ubingwa wa WBO Africa ambao aliutoa Januari mwaka huu. Sasa tukawa tumeweka list ya mabondia ambao wamependekezwa kucheza na Hassan Mwakinyo ili aweze kusogea juu zaidi. Kwenye hiyo orodha ya mabondia ambao waliweza kutajwa na yeye kushika nafasi ya 15 alikuwepo Liam Smith, bondia ambaye tayari ashacheza na Hassan Mwakinyo mwaka 2022, lakini pia watu wakataka kuona Hassan Mwakinyo akicheza na Denzel Bentley, bondia ambaye yuko nafasi ya 6 kwenye hiyo orodha mabondia 15 division ya middle. Lakini pia wakamtaja bondia Chris Eubank JR, yeye ambaye anashika nafasi ya pili kwenye hiyo orodha. Wakamtaja Shane Mosley JR ambaye anashika nafasi ya 4, lakini pia wakamtaja Isaac Hardman, yeye ambaye anashika nafasi ya 8 kwenye hiyo orodha. Kwa hiyo orodha ya mabondia watano ambao walitajwa ikawa imekamilika hivyo. Tukaweka mjadala tuone Hassan Mwakinyo aanze na nani kati ya hii list ambayo imetajwa hapa, na kura nyingi sana zimeenda kwa Hassan Mwakinyo kucheza na Liam Smith kwa mara nyingine tena. Watu wengi wametoa maoni, wanasema kwamba Hassan Mwakinyo kwenye ule mchezo wa awali alionyesha wazi kabisa anamudu Liam Smith. Kwa hiyo kwa sasa ni bora kama inatokea nafasi ya Hassan Mwakinyo kucheza na hawa mabingwa, basi aanze na Liam Smith kwa sababu ni moja kati ya bondia ambao tunaamini Hassan Mwakinyo atapata matokeo ya ushindi endapo itakuwepo kwa rematch. Yes, Hassan Mwakinyo na Liam Smith walipata nafasi ya kucheza mwaka 2022 pale nchini Uingereza katika jiji la Liverpool, na tukawa tumemshuhudia Hassan Mwakinyo kwenye lile pambano akifika raundi ya 4, lakini akawa amepoteza kwa kupigwa technical knockout. Sasa baada ya yale matokeo stories zikawa nyingi sana, lakini pia Hassan Mwakinyo mwenyewe akawa amefunguka kinagaubaga nini ambacho kilimsibu na mpaka kupoteza lile pambano. Lakini pia Hassan Mwakinyo aliweka wazi mchakato wa kuweza kupata nafasi ya kucheza na Liam Smith. Sasa kwenye hiyo list ya mabondia ambao waliweza kutajwa hapo, nafasi ya kwanza kwenye kura ambazo zimepigwa ameipata Liam Smith. Kwa hiyo watu wanatamani kuona Hassan Mwakinyo akicheza na Liam Smith. Yes, nafasi ya pili kwenye kura ambazo zimepigwa Hassan Mwakinyo baada ya kumalizana na Liam Smith, kama kutoka kuna uwezekano basi acheze na Shane Mosley JR ambaye anashika nafasi ya 4 kwenye listi ya mabondia bora ambao wanaweza kuchezea ubingwa wa WBO. Kwa hiyo nafasi ya pili amechukua Shane Mosley, nafasi ya tatu watu wamempachika Hassan Mwakinyo dhidi ya Chris Eubank JR. Kwa hiyo Chris ameshika nafasi ya tatu, nafasi ya 4 imechukuliwa na Denzel na nafasi ya 5 amechukua Isaac Hardman. Kwa hiyo watu wanatamani kuona Hassan Mwakinyo akianza na Liam Smith. Yes, nikisoma baadhi ya comment za watu walijitokeza, akasema aje Liam Smith kwanza, tuna kinyongo naye, alafu baadaye afate Shane Mosley. Baada ya Shane Mosley aje huyo Eubank kabla ya kwenda kwa Isaac Hardman. Huyo akawa ameweza kutoa comment yake namna hiyo. Huyu ni Kudra. Gaspar akasema mimi kwa upande wangu napendekeza kuona Hassan Mwakinyo akiruka na Liam Smith kwa sababu najua kuna vitu atakuwa ameviona kwa Smith, kwa hiyo hata wakikutana atapata wakati mzuri wa kuweza kujitetea tofauti na pambano la kwanza. Alafu baada ya hapo afate huyo Chris Eubank. Kadudu akasema tunamtaka bondia namba 1, yaani Liam Smith, tumchape kwanza alafu baadaye hao wengine watafuata. Abdalla akasema je, Hassan Mwakinyo atakubali? Maana kaka kuna mabondia wengi sana wazuri, hasa hasa hao ambao wametajwa kwenye hiyo listi. Lakini mimi kwa upande wangu natamani acheze na Liam Smith, japo pambano la kwanza Hassan Mwakinyo aliweka kisingizio cha kusema kwamba viatu alivyochezea vilikuwa vimembana, lakini naamini wakirudiana hawa watu kutakuwa kuna burudani nzuri sana. Lakini pia ni bondia ambaye ana nyota nyingi, kwa hiyo Hassan Mwakinyo endapo atapata matokeo ya ushindi au atabahatika kufika kwenye draw, atakuwa amenyanyuka kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Smith ana rekodi nzuri. Sawa, kwa hiyo kura nyingi sana zimeenda kwa Liam Smith, Hassan Mwakinyo aweze kuanza naye. Baada ya hapo ndio tufuate kwa mabondia wengine ambao wameweza kutajwa hapo.
Kwa sasa Liam Smith kwa mujibu wa BoxRec, rekodi yake ni bondia ambayo yuko division ya middle akiwa na jumla ya nyota 5. Anashika nafasi ya pili kidunia mwamba huyu kati ya mabondia 1617, wakati huo pale nchini Uingereza akishika nafasi ya pili kati ya mabondia 123. Nafasi ya kwanza pale nchini Uingereza ni Chris Eubank. Yes, ana jumla ya mapambano 38 Liam Smith mpaka hii leo akiwa ameshinda mapambano 33, amepoteza 4 na kutoa sare pambano moja. Mara ya mwisho Smith kupata nafasi ya kupanda ulingoni ni mwaka 2023, pambano lake ambalo alipata nafasi ya kucheza dhidi ya Chris Eubank Jr pale Manchester Arena, na tukawa tumemshuhudia Liam Smith akipoteza kwa technical knockout. Kwa hiyo sasa Eubank baada ya kumlaza Liam Smith akawa ameshika usukani kuwa nafasi ya kwanza kidunia, lakini pia nafasi ya kwanza pale nchini Uingereza. Liam Smith alicheza na Hassan Mwakinyo mwaka 2022, pambano ambalo lilipigwa mwezi wa 9 tarehe 3, na tukamshuhudia Hassan Mwakinyo akichezea kichapo cha technical knockout. Huyu ni bingwa wa WBO kwenye Intercontinental Division ya Middle, taji ambalo alilitwaa ubingwa ambao aliupata mwaka 2022 kabla ya kuja kucheza na Hassan Mwakinyo. Lakini pia ni bingwa wa WBO kwenye division ya Super Welter, aliutwaa mwaka 2015 akautetea mwaka 2015 katika mapambano mawili na yote akawa ameshinda. Akaja kushindanishwa kwenye ubingwa huo wa WBO kwenye division ya Super Welter mwaka 2016 akaweza kuutetea. 2016 pia akapewa pambano lingine nchini Marekani kwenye ubingwa wa WBO dhidi ya Saul Alvarez, na tukawa tumemshuhudia Liam Smith akawa amepoteza pambano hilo. Lakini mwaka 2017 akapata WBO Interim kwenye division ya World Super Welter. Lakini pia huyu ni bingwa wa WBC Silver kwenye Super Welter, pambano ambalo alicheza mwaka 2019 dhidi ya Sam Eggington, bondia ambaye pia alipata nafasi ya kucheza na Hassan Mwakinyo. Yes. Kwa hiyo ni bondia mzuri mwenye rekodi kubwa, lakini pia yuko nafasi ya juu sana katika mchezo wa masumbwi. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo endapo atapata nafasi ya kucheza naye kwa mara nyingine tena akipata matokeo ya ushindi kweli, kama ambavyo comment mbalimbali za wadau wanadai kwamba Hassan Mwakinyo tutamuona mbali, hata mimi pia nalithibitisha hilo, na tunatamani kuona rematch kati ya hawa kali wawili. Baada ya pambano hili kumalizika mwaka 2022, Hassan Mwakinyo dhidi ya Liam Smith ikawa imetangazwa rematch kati yao, pambano ambalo lingeandaliwa na Sky Sports. Hassan Mwakinyo alikuwa ametutangazia, lakini mwisho wa siku lile pambano likawa limeota mbawa. Tusubiri kuona mwaka huu mambo yatakuwaje, lakini kwa sasa Hassan Mwakinyo ana kibarua cha kuweza kutetea taji lake la WBO Africa, pambano ambalo litapigwa mwezi wa 4 tarehe 27 dhidi ya bondia kutoka nchini Nigeria Rashid Adeyemo, pambano ambalo litapigwa Superdome Arena Dar es Salaam. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo baada ya kumaliza fight yake dhidi ya bondia huyu kutoka nchini Nigeria, wadau wanatamani kuona Hassan Mwakinyo akifanya rematch dhidi ya Liam Smith. Hassan Mwakinyo kwa sasa ni bondia mwenye nyota 2.5, anashika nafasi ya 90 kati ya mabondia 1617 katika ardhi ya Tanzania, yuko nafasi ya kwanza kati ya mabondia 31 kwenye division ya middle. Yes, akiwa na jumla mapambano 25, ameshinda 22 na kupoteza mapambano matatu. Hassan Mwakinyo endapo atapata nafasi ya kucheza na Liam Smith kwa mara nyingine tena, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kati ya wakali hawa wawili endapo watakutana? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.